Wakati yeye anakula bata. We bwana we. Alafu ana tatizo kubwa kule, kubwa sana. Ni kama kila mtu ameshikiwa akili na yule bwana. Unanielewa? Ameshikiwa akili. Ndio maana kule kila mtu anaongea kama yeye. Kila mtu sauti kama ya mwenyekiti wao. Halafu imekuwa mbaya zaidi, hata watoto wa kike wamefanya wanaongea kama yeye. Watoto wa kike Mungu amewabariki, sauti nzuri, nyororo, ukizungumza hata nyoka natoka pangoni. Uongo kweli? Sasa kule msikilize Mdee, unamjua Mdee? Ndugu mwenyekiti, tumekwisha kusema itakuwa mbwembwe. Ah, jamani, mambo gani haya? Na kuhakikishia mimi naweza nikamsimamisha hapa mwana CCM mdada, sikia sauti yake. Hebu Shonza, salimia kidogo hapo. Unajua niseme nisiseme? Sikiliza, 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 tega sikio, tega sikio. Hebu tega sikio. Nawaambia hivi, usije ukaingia ujinga. Usije ukaingia ujinga. Ukazubaa nyumbani, mkeo anakwenda kule. Oh, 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 oh. Utabaki peke yako. Mimi yuko mama mmoja alikuwa mbunge wa jimbo. Aliacha jimbo, aliacha mshahara, aliacha kila kitu, akaja Chama cha Mapinduzi. Na mimi nilitumwa kwenda kumuuliza kwa nini unataka kujiunga na CCM? Akasema, kaka, nimechoka. Nimechoka na manyanyaso. Nimechoka. Huyu ni mama na ni mbunge wa chama cha Bwana Faru John. Nanielewa? Nitawaambia jambo leo mtashangaa hapa. Anasema nimechoka. Ananiambia siku moja wamesafiri pamoja na mwenyekiti wao. Wamefika huko Ujerumani, wanaendaga kule ndio na mabeberu wanawasaidia. Sasa usiku kila mtu anaenda kulala kwao. Kwa hiyo mwenyekiti amekuja anaimba ule wimbo, mbaya, sema mbaya. Mwenyekiti anaimba, nasema utatoto, utatoto. Anasema mwenyekiti, lakini hapana, mimi ameacha mume nyumbani. Mwenyekiti anatembea, anasema utatoto, utatoto. Halafu haoni aibu, haoni aibu. Ni sawa sawa na ule mwimbo tunaimba watoto, mahindi yangu umekula, mchele wangu umekula, soda yangu umekunywa, nipe kidogo nichangamshe damu. Ah, mbaya. Mambo gani haya? Hayo ndio mavyama huko mmetoka, hayana nidhamu. Hakuna nidhamu, hakuna maadili, hakuna heshima, hayana hata itikadi. Hayo mavyama huko nje, kwanza ukilitamka lichama unamuona kiongozi wa chama. Kwa mfano hapa sasa hizi nikiwaambia zamani, niwape mfano. Ukijua chama kile hakuna, ukikitamka chama unaona sura ya kiongozi wake, maana yake ndio yuko peke yake. Unanielewa vizuri? Yaani kwa mfano zamani ukisema CUF, sababu unachanganya, unamuona Lipumba, unamuona Maalim Seif, si ndio? Sasa ile ni mbaya. Kwa hivyo hiki kingine sasa hivi ukisema hii si ACT, unaona yule jamaa yule mchumia tumbo yule, kucha kukicha kutembea huko Ulaya na wapi kusema si tunyimwe neema. Tunyimwe neema, kwani anakaa kwenye mwezi? Eti ujue unapoitakia mabaya nchi yako, hakuna mtu mbaya kama huyo. Ni heri mwizi tunayemuona kuliko mtu wa ndani anakwenda nje kutamka laana kwa nchi yetu. Waambie au nisiwaambie? Kwanza chama chao tangu kianzishwe mwaka 92 hakina ofisi yake ya taifa waliojenga kwa pesa zao, licha ya kwamba wanapata ruzuku kutoka serikali ya CCM mabilioni ya shilingi. Eti mimi nauliza, ofisi ya CCM Momba iko hapa, Ndani kabisa zungukwa na maduka, eh? Kuna geti pale. Nimeingia ndani hapa, kuna ofisi ya mwenyekiti na katibu, inaeleweka. Jumuiya zote tuko hapa vizuri, iko pesa inaingia hapa. Wale wajomba kutoka 92, unajua mtoto wa 92 unasubiri kidogo, wa kike unaoa. Mpaka leo hakuna ofisi, wamepanga. Wamepanga Dar es Salaam, mtaa mmoja unaitwa Ufipa. Wanakusanya wale milioni zaidi ya 350 kwa mwezi. Hata wangeweza kupiga mgongo wa tembo moja ya
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.